Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameondoka nchini jana kwenda mapumziko nchini Ubelgiji, lakini alipoulizwa kuhusu usajili wa Bernard Morrison kuja Yanga akahamaki na kusema Morrison na mwachaje? Ameweza kuzungumza hivyo na amesema kwamba akiangalia kikosi cha Simba na rundo la mastaa wake wote wanaopigiwa hesabu za kutemwa na kubaki kusema kwamba kuna mtu mmoja au wawili pekee wanaweza kupata namba kwake, asema Morrison akiwemo, ila kwa masharti. Morrison ni kama ameshaachana na Simba, kwani licha ya kudai kwenye barua yao kwamba wamempumzisha kwa muda, lakini wamemtakia kila laheri kwenye maisha yake ya soka, na hata yeye inaripotiwa ameshawaaga wenzie na ametoa vitu vyote vinavyohusiana na Simba kwenye akaunti yake. Nabi alisema Morrison ni winga bora mwenye kipaji cha kushtusha ambaye anaweza kufumba macho yake kisha akamsajili bila kujali sana nidhamu yake na akamsaidia. Kocha huyo alisema kama GSM wataamua kumsajili winga huyo, atamtumia katika kuboresha kikosi chake katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Nimemnukuu Nabi amezungumza na kusema kwamba Simba kuna watu wawili tu, lakini jina la kwanza ambalo ningelisajili ni Morrison. Ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana. Ingawa ana shida zake, bado nafikiria kuleta winga mwenye ubora kama wa Morrison, alisema Nabi. Aliongezea na kusema kwamba sijui kama viongozi wangu kama wamemsajili, lakini kama tutakuwa na mtu kama yeye Morrison, tutakuwa na nguvu kubwa kwa msimu ujao, hasa mashindano ya CAF. Aliweza kuongeza kocha huyo bila ya kujali kelele za mashabiki wa Yanga mitandaoni ambao wanadai hawamtaki arudi. Akizungumzia nidhamu ya Morrison, aliwahi kuishtaki Yanga. Alisema suala hilo atawaachia viongozi wake, kisha yeye atajihusisha na kipaji chake ndani ya uwanja pekee. Aliendelea kuzungumza na kusema kwamba ni kweli tunatakiwa kuwa na watu wenye nidhamu kwenye timu. Huu ni msingi mkubwa, lakini wachezaji wazuri wengi ni watukutu. Kama atasajiliwa hapa, mimi nitaangalia sana ubora wake uwanjani na uongozi nao uangalie jinsi ya kumfanya atulie acheze mpira. Niliambiwa alikuwa hapa kabla, nafikiria kama unasikia kama ambavyo mimi nasikia kwamba anaweza kuja, basi watakuwa wanajua ni jinsi gani watamfanya atulie na acheze. Ngoja tusubiri kwa sasa, muda bado kidogo kuliona hilo kwa uhalisia uliokamilika. Kocha huyo alisema kuwa katika hesabu zake za msimu ujao anahitaji winga bora zaidi, na aliona kwa sasa katika kikosi hicho anahitaji kuongeza nguvu ya kusaka mabao. Inadaiwa Morrison amefanya mazungumzo na Yanga, huu ni uongozi wa Yanga, lakini bado kulikuwa kuna mvutano mdogo juu ya kumrejesha Jangwani. Ingawa kama watamuinulia Nabi simu moja tu, star huyo huenda akaonekana kwenye jukwaa la Jangwani kabla msimu haujamalizika. Kwa mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, bado huyu kocha wa Yanga Nabi amesema kwamba anapendezwa na ubora na pia na kipaji cha Morrison na angependa sana awepo katika kikosi chake ili kuwasaidia katika ligi kuu msimu ujao na pia katika mashindano ya CAF. Kwa mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, uendelee kufuatilia Kismat kwa habari za kila wakati, na kama kuna lolote laweza likaja, basi hatutosita kukuletea hapa hapa Kismat. Huyu ni Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.